Polisi tumezingatia sana umuhimu wa vijana kushiriki michezo. Hii michezo niko katika polisi jamii kwenye miradi yetu ya polisi jamii. Kwa hiyo tukaona tuanzishe mashindano ya vijana ambapo tutakapopata mshindi basi tutamzawadia ili wachezaji wengine wawe na morali zaidi. Tumeamua kuchukua timu 4 ambazo zimeshindana mpaka leo tumepata mshindi wa mwisho. Katika michezo hii wananchi wengi wameweza kunufaika na mambo mengi. Kwanza tumeanza kuwafundisha na kuwaelekeza kwamba nini wanatakiwa wafanye kushirikiana na jeshi la polisi. Sasa hivi tuko kwenye utekelezaji wa maelekezo ya haki jinai kwamba tunatakiwa tuzuie sana uhalifu kuliko kukimbizana nao. Na tutazuiaje uhalifu? Ni nyinyi wananchi kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu. Kwa hiyo kupatana na huu mkusanyiko tumeweza kuwaambia wananchi umuhimu wa kuishi salama ni kutoa taarifa za uhalifu na uhalifu ili waweze kuchukuliwa hatua zinazostahili. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawaombeni sana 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 kupitia hii michezo kwa hii wiki ambayo tumeipitisha, nina imani kila mmoja atakuwa ametoka na moja, pamoja na kufurahia, lakini pia mmeweza kujifunza mengi yanayotakiwa. La mwisho kabisa ambalo pia tumeona kwamba muendelee kulijua ni kwamba tuko kwenye wakati wa kusalimisha silaha kwa wale ambazo wana silaha haramu majumbani mwao. Mmepewa muda wa kuzisalimisha tangu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka tarehe 30 mwezi wa 10. Yoyote mwenye silaha haramu anatakiwa isalimishe kwa huu muda, hatapewa adhabu yoyote. Lakini akija kukutwa na hiyo silaha baada ya huu muda kuisha, ataadhibiwa kisheria. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo ni waombeni sana, hata wale ambao hawajafika leo mjaribu kuwaelezea.
Mkoa wa kipolisi wa Tarime Rorya Afande Mark Njela naye anawasalimia sana wanasirari na anawapongezeni sana kwa utulivu wenu na ushirikiano mnaolipatia jeshi la polisi. Sirari oye! Basi kwa uchache tu niendelee kuwashukuru wale wakaguzi wangu wa kata zile 8, kata 7. Hii Sirari tuna kata 7 na zote hizi, hii michuano ambayo mnaona leo tumehitimisha kwa fainali hizi. Michuano ilianza kwa kutafuta timu kule kwenye kila kata na mwishowe leo tumempata mshindi wetu ambaye ni Viwawa FC. Hongereni sana. Kwa hiyo wakaguzi kadiri walivyokuwa wakisimamia haya mashindano walikuwa wanaendelea na hii falsafa yetu ya polisi jamii, ushirikishwaji wa jamii. Tunashukuru sana kwamba mmeitika, mmejitoa kwa wingi kama ambavyo mnaonekana hapa, na hilo ndio tunalolitaka kwamba jeshi la polisi sio adui kwa wananchi, ni jeshi rafiki, na muda wote tunataka tuelewane na twende kwa misingi hiyo kwa ajili ya maendeleo yenu kupitia sera mbalimbali. Lakini kubwa tunasisitiza, ambayo hata wakaguzi wangu hao wamekuwa wakiyatoa mada mbalimbali za utii wa sheria bila shuruti, na tunawashukuruni sana leo. Kama ambavyo mnasikia na mnaona maeneo mbalimbali watu wameendelea kutii maagizo ya serikali, na ndivyo tunavyotaka ili watu wajikite kwenye shughuli zao za maendeleo. Lingine tunasisitiza sana vijana, kama mnavyoona hapa ni wengi sana. Kuna sera ambayo ni mradi wetu wa polisi jamii wa kutojichukulia sheria mkononi. Endapo unaona kosa limefanyika, watu wasijichukulie sheria mkononi, bali kuna vyombo vinavyohusika. Ukijichukulia sheria mkononi, Alafu baadaye jeshi la polisi utaliona baya kwa sababu litakushughulikia. Wanasema sheria ni msumeno. Endapo umevunja tu sheria, basi sheria itachukua mkondo wake. Sasa tusifikie huko. Hebu muendelee kuwa na ile hali ya kutojichukulia sheria mkononi. Lakini tunasema masuala ya ulinzi jirani. Nyinyi wote kama mlivyo hapa, jione wewe ni mlinzi wa mwenzio. Matukio yanatokea, alafu unakuta tukio linatokea, mtu amefanya kosa, anaondoka huyo, anakwenda, hakuna mtu anayesaidia mpaka polisi wafike. Unakuta sehemu hiyo ni mbali. Sasa hebu tusaidiane wenyewe kwa wenyewe. Lakini tunasisitiza sera ya vikundi vya ulinzi shirikishi ili mitaa yetu iendelee kuwa salama. Basi watu wajitokeze, na hususan vijana tujitahidi. Mzee wa miaka hata 60 70 aweze akaja akakaa akapigwa na baridi wakati we kijana upo. Uhakikishe mitaa yetu inaendelea kuwa salama. Lakini kubwa pia ni la ushirikiano ambao mnaendelea kulipatia jeshi la polisi, kama ambavyo tuko wote tumeshirikiana hapa kwenye hii michezo. OCD amesisitiza usalimishaji wa silaha. Hii ni sera Tanzania nzima. Bahati mbaya zaidi nyinyi huku mko mpakani, silaha zinavuka hapa zinaenda kuhifadhiwa kule. Kwa wingi wenu mliopo, unaweza ukaona fulani yule anacho chuma fulani hivi, nashindwa kukielewa elewa. We tupatie tu hiyo taarifa, itatusaidia. Zile silaha mmeshuhudia pale maeneo yale pale, naambiwa kuna tukio pale lilitokea. Sasa watu mkiwa na utoaji wa taarifa mapema inatusaidia, tunawalinda mama zetu, baba zetu, wajomba zetu kwa matukio ambayo yangeweza kuwakuta. Kwa hiyo muwe wepesi wa utoaji wa taarifa. Sirari, tunaelewana eh? Mambo ya michezo ni tunasema muongorika, rika mbalimbali zinahusika kwenye hii michezo. Lengo kubwa ni kuwaweka pamoja jeshi la polisi pamoja na jamii, mjione kwamba sisi wote ni kitu kimoja, na lengo letu ni kuhakikisha amani na utulivu unatawala kwenye jamii, hususan kama hii hapa ya Sirari. Lakini la kumalizia tu ni kwamba mpira ni ajira, mpira ni upendo, mpira unaleta afya, mpira unaleta nidhamu, unaleta utii. Mnasikiliza wachezaji maelekezo ya makocha wenu na mnafanya kile ambacho mmeelekezwa. Kwa hiyo mpira kwa ujumla, kama ambavyo mnashuhudia, unapeleka watu mbali. Kuna kina Samatta kule, kuna kina Msuva wanafanya ya kwao. Jitahidini sana wachezaji wetu, mtafika huko. Lakini mwisho tunasema polisi jamii, kama ambavyo kombe linasema Polisi Jamii Cup ni kwa maendeleo yetu. Kwa hiyo wanasirari, tutakuwa kila mara tunaitana kwenye mabonanza mbalimbali, ukiacha huu mpira wa miguu, hata michezo mingine. Ukipata muda unaweza ukaja ukamwomba hapa afande OCD, hebu tuletee tena hata kamchezo kingine mkashindanishe, sisi tuko tayari. Karibuni sana. Baada ya hayo machache, niwatakie kila la heri wana Sirari.
Namshukuru OCD Sirari kuanzisha mashindano haya ya polisi jamii. Pia napenda kuwaasa watu wengine au viongozi wengine waanzishe mashindano kama haya kusaidia vijana, kwa sababu ni mashindano ambayo yanasaidia vijana kutokomeza uhalifu. Naam, nashukuru.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, game imemalizika salama. Ukiangalia mimi kama shabiki wa timu ya Sirari FC wameweza kuchukua ubingwa. Nimshukuru tu OCD na OCS Sirari kwa kutuletea mashindano haya. Hakika wanaonyesha kuwa wana utu na kuhakikisha kuwa vijana wao wanapata ajira na kuonyesha burudani. Mashindano haya tunawashukuru, wasiishie hapo tu, bali wakaja tena siku nyingine kuhakikisha wanazidi kutupa burudani na kuhakikisha wanatoa taarifa nzuri na kuzuia. Kama ukiangalia hii ligi nasikia imeambatanisha kuwa kuacha uhalifu na kuacha vitendo vya ukatili ya kijinsia na kuzuia ukeketaji kwa jinsia ya kike. Kwa hiyo ni jambo la kuwashukuru na waomba wasiishie hapo, waendelee kuwa na moyo huo huo. Namshukuru Mungu, asante sana.
Kwa majina anaitwa Fei Babere, mchezaji wa Viwao FC, timu tuliweza kushinda kombe la polisi jamii. Napenda kumshukuru sana polisi kwa kututengenezea mashindano ya kutunganisha pamoja vijana kuweza kuwa pamoja.
Nashukuru sana OCS na OCD kufanya mashindano haya, kutuunganisha pamoja vijana ili tuweze kuwa pamoja.